Hiyo ni nini yenye unasema?
Usimpige.
Unajua mimi
Mzae, wacha. Mzae, wacha. Mzae, wacha. Mzae, wacha.
Mimi ndio nasemanga huku.
Mbele ya watu nataka kupiga mama.
Mzae, wacha, wacha. Usipigane please.
Unasema tu vizuri.
Si mimi ninafanya ile kitu mimi nataka kufanya.
Kwa hivyo mimi ni nani?
Wewe ni bibi mdogo wangu.
Wewe tulia.
Kuna biashara ambazo Baraka amekuwa akifungulia Tamima, na hizo biashara wewe ndio ulienda ukazigeuza ukaweka pochi la biashara yako huko. Sasa pesa zimekuwa zikiingia kwako.
Tamima si ni mtoto wangu. Hata nikichukua mali yake shida iko wapi?
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua tumeleta baba ya Tamima manzi yako hapa hivi. Daktari amefanya mambo yake hapa hivi. So baba ya Tamima amefika. Unajua alikuwa na kiburi ya anataka kukuja, but sasa finally umefika. Unaelewa? Na uanga tunarekodi huko, unataka tukurekodi, but sasa lazima turekodi. Sawa? Hata kama uko na hasira nini, so utatulia, tukueleza mbona tumekuleta hapa hivi na haki patikane. Watu waelewane. Sawa, uko aje kwanza?
Mimi niko poa na nimefika. Nisikie vile mnasema.
Mbona ile siku ulikataa kuja tulikuita?
Sababu nilijua ni mambo haisaidii.
Oh, so ile siku ulikuwa ni mambo haisaidii ndio maana hukuja.
Ndio siku kunja. Hata saa hizi ati ningekunja ni vile tu ni kidogo.
Sasa umeletwa hapa na daktari. So unajua huyu?
Huyu namjua.
Ni nani?
Huyu namjua ni rafiki ya msichana wangu.
Ni rafiki si bwana?
Si bwana, ni rafiki.
Ni rafiki. Haya. Huyu ndio msichana wako?
Huyu ni msichana wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Tamima.
Huyu ni nani kwako pia yeye?
Huyu ni bibi yangu. Nampenda sana.
Hey.
Huyu ni bibi yako?
Huyu ni bibi yangu.
Unampenda?
Nataka kwanza ukajibu maswali kwa hapa.
Nampenda lakini vile.
Wewe daktari, hebu rudie venye ulisema saa zile. Nataka kujua kwanza hiyo ndio story.
Ah, wako na mambo.
Kitu ya kwanza sio ndio tumekujia hapa, lakini ukweli ambao umepatikana ni kwamba mzee uko na mabibi wengine kando na bibi yako.
Sasa hivi tukuone tu sasa. Tukuone vizuri hivyo.
Swali ambalo naulizwa ni kwamba uko na mabibi wengine nje zaidi ya Mama Tamima. Angalau sio jambo la ambalo liko imetuleta hapa.
Ni ukweli. First of all ni ukweli. Wewe venye anasema.
Kawaida mzee lazima akuwe na bibi wawili watatu.
Hiyo ni nini yenye unasema?
Usimpige.
Unasema tu vizuri hivyo.
Mzae, wacha. Mzae, wacha. Mzae, wacha. Mzae, wacha.
Mimi ndio nasemanga huku.
Mbele ya watu nataka kupiga mama.
Mzae, wacha, wacha. Usipigane please.
Unasema tu vizuri.
Si mimi ninafanya ile kitu mimi nataka kufanya.
Kwa hivyo mimi ni nani?
Wewe
Wewe ni bibi mdogo wangu.
Da, hey, mama, nilikwambia.
Umeona?
Kwa hivyo nimekuwa nikitumika. Mimi ndo natumika kupatia mabibi wengine pesa, si ndio?
Tulia basi.
Si mimi ndio mwenye nyumba, nafanya vile yoyote nataka kwa nyumba mimi.
Nyumba gani?
Hiyo.
Yangu.
Una nyumba?
Nyumba gani? Nyumba ya nani?
Nyumba hizo zangu zote.
Gani?
Nyumba gani?
Uko na nyumba?
Nyumba gani?
Nyumba yangu. Hiyo nyumba mtahama.
Ni yangu, ni yangu.
Tulia basi.
Nani amekwambia hiyo nyumba ni yangu?
Nyumba unahama kwanza leo. Leo saa hii unahama. Unahama.
Siwezi Huko ni kwangu.
Unahama. Utajua ujui.
Najua.
Ngoja uone kama ni kwako. Ulinunua?
Tafadhali wacha tuongee maneno ambayo ama mambo ambayo ilikuwa imetuleta hapa.
Baba una aibu. Hey.
Sasa mnamtoroka tena.
Wacha tuzingatie mambo ambayo yalikuwa imetuleta hapa. Habari ya mzee?
Nzuri sana.
Nashukuru mmefika.
Kuja usimame hapa sasa.
Umepigiwa simu mingi sana, umekataa kuja, lakini nashukuru.
Nataka usimame uangalie hivi tukuone vizuri. Juu sasa wewe uko na kiburi, daktari ako hapa. Sasa lazima ukupe tunamwambia.
Kuna daktari hutu ni tule tumzee mnasema mnaokotanga huko mnatuita daktari.
Na si amekuleta. Si amekuleta. Si amekuleta.
Anjanileta, nimejileta.
Oh, sawa.
Okay. Habari ya mzee?
Nzuri sana.
Uko salama. Nimeshukuru umefika kwa kikao. Na natumai tutapata suluhisho ya mambo ambayo yanaendelea hapa, si ndio? Sababu wewe ni mzee kama mimi, natumai tutapata mazungumzo na tutapata.
Najua watu walikuita wadanganya vile ulidanganya wale wengine. Tunawajua sana nyinyi.
Oh, sawa.
Okay, sawa sawa. Sasa kitu ambacho kimetuleta hapa mzee ni mambo ya Barak na mtoto yako. Sawa sawa. Hiyo ndio mambo ambayo imetuleta hapa. Mnajua kwamba mtoto wako alikuwa ameoleka kwingine na mkadanganya.
Mtoto wangu anaweza enda mahali popote pale nataka.
Na alikuwa umejua kwamba ameoleka kwingine, lakini mkaficha Barak, si ndio?
Hatukumficha.
Mbona hamkuambia Barak basi msichana wenu ameolewa place ingine?
Si lazima tumdanganye aletelete mali tukula kule. Na unasikia nina bibi wengi, lazima nitafute mali ya kualisha.
Oh. So
Nadhani as father and son tulikuwa tunaongea vizuri bana. Hivi ndio unanifanyia?
Mimi nilikuwa nafaidika kivyangu. Ndio ilifanya nifanye hivyo.
Oh.
Okay, so unajua mzee anafanya kesi inakuwa rahisi kidogo. So mzee, nashukuru sana unafanya kesi inakuwa rahisi. So kitu ambacho tumekujia hapa ni ile mali ambayo umekuwa ukiitoa kwa Barak. Na wakati napiga darubini yangu na wakati tumeuliza mtoto ni kwamba kuna biashara ambazo Barak amekuwa akifungulia Tamima, na hizo biashara wewe ndio ulienda ukazigeuza ukaweka pochi la biashara yako huko. Sasa pesa zimekuwa zikiingia kwako.
Tamima si ni mtoto wangu. Hata nikichukua mali yake shida iko wapi?
So kuna biashara ilikuwa imefunguliwa na Barak.
Kunayo.
Pesa ilikuwa inaingia wapi?
Ilikuwa inawekwa kwa pochi and then ndo inawekwa kwa account.
Kwa pochi ya namba ni ya nani ilikuwa kwa pochi la biashara?
Pochi la biashara.
Namba ni ya nani ilikuwa inatumika?
Yake tu.
So ilikuwa inatoka hapo alafu anaweka kwa
Kwa bank account.
Mzee, mbona ulikuwa unafanya hivyo na biashara si yako?
Si mtoto ni wangu, na mtoto akiwa wangu, mali yote ni yangu.
Mbona wewe ulikuwa unapea baba yako?
Sasa juu ni babangu akiniambia kitu, babangu anakuanga simba na mtu kitu amesema ndo inafanyika.
So ulikuwa na benefit nini?
Hakuna hata kitu nilikuwa na benefit. Mimi bora nimekula kwa nyumba nini, hata pesa za kushukwa namuitisha. Yet biashara ni mimi nilifunguliwa. Akaniambia nimpe kila kitu za hizo biashara.
Hizo biashara ziko na business permit?
Hazina business permit.
Mbona hujaweka business permit?
Nilikuwa kwa njia kwa mpango wa kuweka, lakini bado nilikuwa sijaweka, lakini biashara inaendelea na inaendelea mzuri.
Daktari.
Pesa si nilituma.
Mzee
Nakula. Nani? Ukituma pesa nakula.
Mzee yeye kwa sababu ya mzee yeye kazi yake ni kuhongana. Watu wa kaunti wakikuja kuuliza hizo, yeye anaongana, anapea 200, 300. Hiyo pesa ya permit yeye anakula tu. Hiyo ndio maisha ya mzee. Na ndio maana mzee ameenda extend mpaka umeona sasa huyu ambaye ni bibi yake, unaona alimtuma kwa Barak aenda alale na yeye. Hakuna upendo yote ambaye ako na yeye kwa mama ya Tamima. Sawa sawa. Na ndio maana hata anaweza fanya chochote kwa sababu ako na wengine wenye anapenda, kuna wengine ambao anapelekea pesa. Lakini huku pande kwingine yeye ana haja na yeye. Yeye ni kutumika tu, mambo yake iendelee.
Wewe ulikuwa unatumika.
Si ndio nashangaa saa hizi.
So huyo akikuwa huko unajua kuna mabibi wengine.
Mimi sikuwa najua kuna mabibi wengine. Lakini kwa your information, hawa watu wenye unajisifu nao si wako.
Wote ni wangu.
Nimekwambia watu si wako, wewe ndio unajua. Watu si wako.
Mama.
Mimi najua wote ni wangu, na wewe nimekwambia ni bibi mdogo, hata ukiniacha nitaenda kwa hao wengine.
So
Si hata sitakupembeleza.
Sasa hiyo nyumba mahali unakaa saa hii, mahali mnakaa na huyu, hiyo nyumba ni ya nani?
Hiyo nyumba ni ya mtoto wangu.
Mtoto mgani?
Tamima.
Na documents hiyo nyumba ziko wapi?
Hizo documents zote niko nazo.
Nani kuna documents za nyumba?
Ajui kwenye walikuwa wameziweka, nilichukua nikapea mamangu.
Tena ulienda ukapea mamako?
Wewe mtoto. Ulipe vitu zangu ulipe mama yako.
Wewe bwana achana mtoto wangu.
Wewe ndio ulijenga.
Usiende kama bibi wengine umesema.
Mmepanga hivyo. Nyinyi
Mzee wacha. Kwani ni wewe ndio ulijenga hiyo nyumba?
Hiyo nyumba si ni ya mtoto wangu, na mtoto wangu vitu zake.
Na alijenga nyumba.
Kuja usimame hapa basi.
Ulijenga nyumba? Na alijenga.
Mtoto yangu.
Mtoto mgani?
Tamima.
Pesa alikuwa anatoa wapi?
Alikuwa anatoa kwa rafiki yake.
Rafiki mgani?
Rafiki Mbarak aliniambia rafiki yake anaitwa Mbarak. Lakini nyumba mimi nilikuwa nakaa kama ya mtoto wangu Tamima.
Aya, hiyo time huyo alikuwa anatoka USA alikutumia $500 ya kukula tu.
Alinitumia.
Ukakula.
Na nikakula pamoja na bibi wengine wangu.
Tukiongea tuliongea aje?
Tuliongea tukasema nitakupatia mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nakudanganya sababu nilikuwa nataka hiyo pesa.
Haya, mbona hutaki Barak aoe msichana wako? Unataka huyo olewe na Derek?
Sababu ako na sababu tayari asafanya harusi na Derek. Kwa hivyo hakuna haezi olewa na bwana wawili.
Haya. So huyu ako na mimba ya Derrick, si ndio?
Eh.
Mbona mlikuwa mnataka Baraka alale na huyu?
Si ni kumdanganya tu. Kumdanganya tu ndio alete hiyo pesa nikurange pamoja na mabibi zangu.
Bibi zako wenye mimi siko ndani.
Oh, huyu mbona pia huyu ulikuwa unataka huyu alale na Baraka?
Si ni kumdanganyilia tu. Anitumiange pesa ya mtoto ule ameweka bibi yangu.
Hiyo ndio kitu ulikuwa unataka kufanya.
Hiyo ndio ilikuwa reason ya kudanganya bibi yangu aende alale na Baraka.
So ni kama pia unatumaka bibi yako anaenda kulala na watu wengine, mnadanganya ndio amempea mimba. Hiyo ndio kazi ya bibi.
Huyu ni bibi simpendi. Huyu ni bibi mdogo. Si nimekwambia mabibi ni na wengi, simpendi. Hiyo ndio ilifanya nimwambie aende huko, hata nikichukua pesa naenda huko kwingine. Maana mabibi niko na wengi.
Sawa. So pesa ni yako kwa akaunti yako ya biashara, si ndio?
Inaingia kwangu. Si ni ya mtoto.
Unarudisha biashara zangu zote. Unarudisha zote.
Sasa tunataka hiyo pesa, utume huko.
Zote kila kitu.
Daktari unasema aje?
Sasa unajua hata wakati mzee alifika hapa, hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo nilimwambia kwamba kitu ya kwanza ajue ni nini amekujia hapa.
Simama tu hapa. Sitaki nipigane.
Hatujakuja hapa kunywa chai. Tumekuja hapa kurudisha vitu ambazo ako nazo, lakini si kwa kihalali. Sawa sawa. So hizo biashara ambazo uko nazo ambazo zilikuwa za Tamima ambazo pia sio bibi ya Barak zinafaa zirudi.
Unajua Tamima ni mtoto wangu, Tamima ni mtoto wangu. Ndio ilifanya nichukue hiyo biashara yake kama ya mtoto wangu.
Ukurudisha mabibi wengine.
Si ndio hiyo?
Na unajua sasa hizo biashara si kihalali kwa sababu Barak anajua Tamima ni bibi yake, ambapo mli cooperate kumdanganya.
So baba umekuwa ukinitumia pia.
Sasa kumaanisha kila kitu inafaa irudi. Na nikisema kila kitu inafaa irudi inamaanisha biashara yake yote yenye mmemfungulia kwa jina yake, alafu na hizo pesa zote ambazo zimekuwa zikiingia kwa akaunti yako, hizo ndio pesa tu ambazo tunahitaji. Alafu pia tunahitaji title deed ya penye mnaishi saa hii, alafu tufunge hiyo kesi kwa bila mambo mengi, bila vurugu, kwa utulivu tu.
Yeah.
Alafu kila mtu anaweza enda maisha yake, kila mtu aendelee na maisha yake. Sawa sawa mzee. Hiyo tu ndio kitu ambacho imetuleta hapa, na tunatumai tutapata suluhisho na tumalize vizuri. Asante.
Hakuna kitu narudisha.
Aurudishi.
Sirudishi.
Sawa. Mbona ulipea mama yako tena title deed?
Mimi nilikuwa nimeongea na mamangu. Mamangu akaniambia venye mambo inaenda.
Wewe vitu zangu
Aibu niache baba, uko na wanawake wengine na umekuwa ukinitumia, unanifanyisha kazi, unanitumia vibaya.
Ngoja aeleze.
Yaani vitu zangu napelekea mama yako.
Vitu zako gani baba? Wewe si ni mwanaume kama wanaume wengine?
Si ndio? Na wewe ni mtoto yangu.
Tafuta zako.
Tafuta zako na hao wanawake wengine.
Tafuta zako na wanawake wako.
Si wako na watoto?
Umetutumia kutosha sasa.
Wewe si ni mtoto yangu.
Mtoto wako nani amekwambia ni mtoto wako?
Umenitumia sina
Wewe ni mtoto yangu.
Si mtoto wako.
Ni mtoto yangu.
baba mimi. Sina baba.
Si mtoto wako.
Tena ile siku si ulisema uko na title deed. Sasa mbona alikupea title deed tena?
Nilikuwa nayo.
Kwani kulienda aje akakupea tena?
Mimi niliona venye Barak amekasirika. Sasa what am I supposed to do after that? Si pia mimi tu kitu ndabaki tunayo ni hiyo nyumba.
So ukapea tena mama yako title deed.
Kitu yangu.
Sasa nani mwingine anaweza pea isipokuwa mama yake?
Si
Sasa
Mimi tu ndo mwenye anaweza patia.
mwenye nyumba.
so kenye mtafanya mrudishie tu, then ataona kitu yenye atakupea.
No, me I'm not returning it back.
Hakuna kitu yenye tunarudisha.
Vitu zangu mtarudisha, vitu zangu mtarudisha.
Daktari unasema aje sasa?
So Tamima na mama, tafadhali nilikuwa nataka niwaongeleshe kwa pamoja, alafu pia na mzee. Mzee nimejaribu kuongea na yeye lakini inaonekana mambo yake ni magumu kidogo. Lakini upande yenu mmejua mahali tumetoka, mmejua mahali kijana ametoka, na mnajua ni ukweli ni kwamba kukuwa na hiyo title deed ama kukuwa na hiyo nyumba mkutakuwa nayo kitu sio kihalali, sawa sawa.
Lakini si alikuwa amejenga nyumba tukae. Kwani anakuja kuchukua tena nyumba yenyewe apeleke wapi? Nyumba ndio tunaenda kuishi.
Who does that? Ukipea mtu kitu ni hivyo.
Tunaenda wapi?
Niliwapea nikijua nakuja kuchukua mtoto. Nakuja kuoa mtoto.
Unajua ni jasho yake na amekuwa anajenga familia, sawa sawa.
Hata mi nimekuwa nikiwaste time yangu nikiongea na wewe. So na wewe.
Ukiongea na nani?
Sasa mtoto yangu unaona tunapishana na unajua chenye wanajua chenye na communicate, lakini tunabishana.
So
So Tamima tafadhali, unaweza ongea na mama kando, kama ni title deed tunaweza ngoja hapa ukaendea, tukakuja tukapea mwenyewe.
Mbona nirudishe? Mbona nirudishe?
Unajua tangu tukianza kuongea nimekuambia kwamba hata baada ya hapa tunaweza kusaidia. Sawa sawa, naweza rudisha maisha yako vizuri, hiyo maisha yote ambayo umejaribu.
Mnanisaidia na nini? Maisha yangu ishaharibika. I'm not getting married to him. So maisha yangu ishaharibika. Acha nibaki na nyumba mimi. Sirudishi title deed.
nyumba yangu.
Actually, it's under my name na hakuna venye nitaenda kurekebisha jina.
Daktari, taunisaidia hapa kidogo.
Yes.
Nimeona sana kuna hizi video za Msafiree, nimeona Kuna command unatoa, vitu zinatoka.
There's nothing like that.
Command hauwezi toa hii command but Mimi ndio naongea na daktari.
You want what command?
Daktari, nataka unisaidie. Hiyo command, nipe hiyo command. Mi title deed biashara, si wamekataa? Si umeona tumejaribu wamekataa. Si utoe hiyo command hii kitu.
Hakuna kitu inafanyika. Hakuna kitu inafanyika.
Hawezi kufanyiwa kitu.
Hakuna kitu na mimi naweza fanyiwa.
Title deed lazima itatoka.
Sasa mimi nafanyiwa nini?
Sasa utoi pesa.
Biashara itatoka.
Hiyo pesa iko kwa account.
Pesa sitoi.
Eh.
Hata ni
Pesa za wenyewe.
Wewe tupatie pesa sisi tukule kwa sababu umekula sana.
Wewe pesa za wenyewe rudisha.
Umetutumia vibaya.
Rudisha pesa za wenyewe.
Rudisha
Pesa pamoja na hao mabibi wengine wangu.
Kama kuna mtu anafaa akuwe punished ni babangu, arudishe pesa za wenyewe.
Hao wote, mi nataka tu vitu zangu.
Sawa.
Vitu zangu mi nataka.
Daktari, peana command.
Wewe kijana, kuna pesa yako ulinipatia?
Ni wewe naongea naye. Ni wewe naongea naye.
Ulipatia mtoto wangu naye nikachukua mali kwa mtoto yangu.
Nilikupea pesa nimekuwa nikikutumia wewe. Za biashara ni wewe nimekutumia.
Na ulikuwa pesa si ulikuwa unanipea nitumie.
Kwanza pesa zote nilikuwa natumia na kupatia napataka saa hizi.
Pesa ulikuwa unanitumia Si, ndio nitumie na nipange.
Nazitaka saa hii. Nazitaka.
Tunataka tu pesa ya biashara kwanza. Tunataka hiyo pesa.
Mzee, kabla tujaenda mbali, tafadhali tumeweka mambo simple, sawa sawa. Kuna pesa ambazo zimekuwa zikiingia kwa pochi, alafu unaitransfer kwa bank, na nikipiga darubini yangu ni pesa ambayo unaweza transfer hata saa hii na tukaachana na wewe. Alafu baada ya hapa utaenda na yeye uonyeshane mahali biashara ziko, hiyo kesi ifungwe. Kitu ya pili, tuko kwa mtoto yangu na mama yako tafadhali. Title deed nahitaji kurudisha mwenyewe. Alafu tukisharudishia
Already iko kwa title deed iko kwa jina yangu. If at all Barak loved me hivyo venye anasema, angeniachia hata hiyo nyumba.
Bora wewe ufanye harusi bila kusema.
Nilikuwa nafanya juu ya babangu.
Kwani wewe ulifoziwa?
Sasa mahali nawafika naona kila mtu anavuta kwake na ni kama kuna maelewano. Sioni maelewano na sioni kama tutakuwa na maelewano yoyote hata tukiendelea miaka 10 kufanya hii kesi. So mtoto yangu,
Si hiyo command si.
Ulikuwa unataka wafanye nini?
Wanafaa kuuza na nani mwenye ako nazo?
So watu ambao nataka kudeal nao ni mzee na mama, kwa sababu mama ndiye ako na title sahi.
Mzee, wacha vile mnadanganya watu, hakuna kitu.
Hakuna kitu inafanyika hapo, hakuna kitu. Hakuna kitu.
Umeshazoea kudanganya watu. Hakuna kitu. Hata pesa ya biashara niko nayo na sitoi.
Iko kwa account hapa. Simu iko.
Hata ukifanya vituko vituko unadanganya.
Oh.
Tumewazoea.
Sawa.
Sitoi title. Sitoi.
Sasa kijana yangu,
Sema, we nipe command ni hii.
Unataka wafanye nini mtoto yangu?
Unaona venye wako na kiburi hapa, watajikuna leo.
Mimi sina kiburi.
Leo watajikuna.
Please don't do this to me.
Tushamaliza hii mambo.
Wewe ujikune, wewe una title deed.
Kujikuna lazima watajikuna. Eh?
Watu ambao naongea nao ni mzee na mama.
Kujikuna lazima watajikuna.
Hakuna kujikuna na jikuna.
Hii title deed watatoa.
Kitu atafanya.
Nipe hiyo command. Nipe hiyo command. Wacha nipe hiyo command.
Mam, nyamaza kwanza.
Hakuna kitu nafanyiwa.
Nipe hiyo command.
Daktari,
Yes.
Nipe command.
Uko tayari?
Mimi niko tayari.